Nasaha24 TV.
يفعل الله ما يشاء بقدرته ويحكم ما يريد بعزته. يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اجب دعاءنا واسمع في نداءنا بلا رد ولا ضيق إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا اشف عنا من البلاء والوباء والقحط والمرض ما لا يشفي غيرك. اللهم ربنا صرف عنا سوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم ربنا اجب دعاءنا واسمع في نداءنا. اللهم ربنا اجعلنا من المفلحين ولا تجعلنا من الخاسرين ولا مغضوب عليهم ولا من الضالين برحمتك يا أرحم الراحمين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعظائم مغفرتك والغنيمة من كل بر وسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم آتك رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم آتك رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم آتك رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم أحينا مسلمين وأمتنا مسلمين وارزقنا توبة نصوحا قبل الموت، واختم لنا بشهادة إلى الموت، واختم لنا بشهادة إلى الموت، واختم لنا بشهادة إلى الموت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، في الحياة وبعد الممات، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. وصل اللهم على سيدنا.
اللهم إنا نسألك لسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وبدنا على البلاء صابرا. يا الله يا رحمن الدنيا ورحيمها، يا الله يا من رفعت السماء بغير عمد ترونها، يا الله يا فتاح يا رزاق يا غفار، نحن جاءوك مذنبين الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. Ya Allah, tunakuomba kwa fadhila zako na ihsan zako na ukarimu ulionao. Wewe ndio ulioumba viumbe vyote vilivyoko duniani, vinavyoonekana na visivyoonekana, vinavyoishi sasa na vilivyotangulia mbele, na vingine ambavyo havijaja unavifahamu. Vipo vinavyoishi ndani ya bahari kwenye giza nene, unajua matatizo yao. Sisimizi mdogo usiku wa manane, ndani ya giza, ndani ya tope na rangi yake nyeusi, wayajua matatizo yao. Ya Rabbi, tunayo matatizo mengi sisi binadamu. Tumekuja ndani ya msikiti huu na wewe unamtukuza umtakaye, unamuinua umtakaye, unampa umtakaye na unamsikilizisha umtakaye. Kila aliyokuja hapa ya Rabbi ana shida yake kwako, na shida hiyo ya Rabbi mtatulie. Ikiwa ulimtatulia Nabii Nuhu kumwondolea matatizo, ukampakia kwenye jahazi ukamwokoa, tuokoe kwenye matatizo yetu. Tunayo matatizo yanayofanana na matatizo ya Nabii Nuhu. Ya Allah, ikiwa Nabii Ayubu alilala kitandani miaka 18 akawa anageuzwa huku na kule kwa maradhi yaliyomsibu, akakimbiwa na baadhi ya wake zake, akafiwa na baadhi ya watoto wake, lakini ulimbakishia ulimi kwa ajili ya kukusabihi wewe. Ya Rabbi, humu tunao wagonjwa, waponyeshe maradhi yao. Ewe Mwenyezi Mungu, aliweza kukimbia Nabii Musa na Bwana wa Israeli kuwaokoa kwenye mikono dhalimu ya Firaun, hatimaye akafika kwenye bahari ya Sham. Bahari ya Sham akasimama.
Wako wenye matatizo kama hayo zama tulizo nazo, mbele yao giza, hawaoni wapi wanapokwenda, nyuma yao maadui wanafukuzwa. Pasua bahari ya Allah, waweze kupita hawa waja wako na waangamize wale ambao wanawafukuza kila mtu katika sisi juu ya kumdhuru katika maisha yake. Wale ambao wanakufukuza adhuru familia yako, wale ambao wanakufukuza adhuru mke wako, adhuru wazazi wako. Yoyote mwenye nia hiyo ya kusambaratisha familia yako eti kwa sababu wewe uko kwenye nafasi fulani, ya Rabbi, tunaomba kama alivyoomba Nabii Musa, bahari ikasimama, Musa akapita na watu wake, na hatimaye wale maadui wakaangamia kwenye bahari ile. Ya Allah, wenye matatizo hayo zama hizi tunazo, waondolee matatizo hayo kila mmoja aliyoko katika msikiti huu. Ya Allah, tunakuomba kwa fadhila zako na ihsani zako. Ya Allah, tunakuomba kwa huruma zako na ihsani zako, kwani kwa hakika ni mazito mangapi ambayo sisi hatuwezi kuyafikia yale yaliyowafikia manabii. Angalia Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, ulimpa mtihani mzito. Ya Rabbi, hapa tulipokaa tunayo matatizo kama ya Nabii Ibrahim. Wapo waliofungwa mikono, wapo waliofungwa akili, wapo waliofungwa miguu, wapo waliofungiwa riziki zao, wapo waliofungiwa kazi zao. Ya Rabbi, naomba uwatoe kwenye dhiki hiyo kama ulivyomtoa Nabii Ibrahim katika moto. Ya Allah, tunakuomba kwa fadhila zako na ihsani zako na baraka zako. Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mji wa Maka, wakamfanyia hila maadui, wakamfukuza kwenye mji wake, hatimaye akaenda kuishi ugenini Madina. Madina akapokelewa na watu wakarimu na watu wenye ihsani, wenye kujua utu. Ya Rabbi, wenye matatizo kama hayo wako waliofukuzwa ndani ya mikoa yao wakaja ndani ya mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kutafuta riziki. Ya Rabbi, wafungulie riziki zao. Ya Rabbi, wafungulie maisha yao. Ya Rabbi, wafungulie elimu zao. Ya Rabbi, wape afya zao. Ya Rabbi, wape kila ambacho umenuia, uwape cha kheri. Ya Allah, tuliopo hapa tunazo shida na matatizo. Kwa hiyo tunakuomba ya Allah, na sisi umetupa kibali hichi cha kukuomba, na tunakuomba fi hadhihi saa fala'allaha sa'atul ijaba. Tunakuomba katika muda huu tukiyakini kwamba dua yetu itajibiwa. Ya Allah, tunao vijana hapa wako shule na wako vyuo, wawepesishie wazazi wao, wanauza maandazi, wanauza miwa na vitumbua, ili wao wawe wataalamu wa baadaye. Wape ilmu nafia itakayeweza kuleta manufaa ndani ya dini yao na ndani ya familia zao. Ya Rabbi, tunakuomba miongoni mwa vijana wetu wapo usiku na mchana wanaomba dua kwa ajili wapate wenza wao wa kuweza kuunganisha familia zao, wapate ndoa ya halali, wapate watoto ndani ya ndoa. Ya Rabbi, bado kuna vijana hawajapata wachumba. Kwa dua hizi zinazoombwa, ya Rabbi, tunakuomba kila atakayetoka hapa isipite mwezi mmoja, miwili, mitatu, aweze kupata na kufanikisha lile ambalo alikuwa akikuomba. Ya Rabbi, tuna mabinti zetu kule wamemaliza kusoma, wengine form 4, wengine wamemaliza form 6, wengine wamemaliza form 6, wengine wamemaliza chuo, na ni mabinti zetu wako majumbani. Tunakuomba ya Allah, wanajizuia kuto kufanya mambo machafu ya zinaa na wanaendelea kujizuia, wape waume wema waweze kuolewa, wapate kizazi chema. Ya Rabbi, kwani wanateseka kwa sababu hawaijui kesho yao, hawajui kesho nani anakuja kugonga kusema hodi, nimeleta posa. Wapelekee posa ambazo zitaleta tija kwenye maisha yao. Ya Allah, tunakuomba kwa huruma zako na fadhila zako. Wako kina mama kule ambao ni wajane, walichaguliwa na waume zao, tunawaombea waendelee kuwa na subira na waendelee kuwaombea waume zao na waendelee kuwa na istiqama, wasichomoke katika istiqama walionayo, kwani kwa hakika Allah amewapa mtihani mkubwa wa kuondokewa na waume zao. Lakini inapobidi akitokea mtu mwingine wa kuweza kuishi naye, tunawaombea pia maisha yaendelee, kwani kwa hakika bila kukuomba wewe. Wako wapi kina Ummu Salama? Ummu Salama alikuwa ni mke wa Abu Salama. Abu Salama amefia vitani. Ummu Salama analia, anamlilia mume wake, ya Allah, mtampata wapi mume kama Abu Salama? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia kilio cha Ummu Salama, akampooza Machozi yake akamwambia Ummu Salama, usilie, utapata mbora kuliko Abu Salama. Na hatimaye Ummu Salama akaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, wako kama hao wenye matatizo kama hayo, machozi yao usiku kucha wanalia, lakini ufumbuzi na kuwafuta hayo machozi ni wewe ya Allah, wafute machozi yao. Wako waliotangulia mbele ya haki katika wazee wetu, wamefanya kazi kubwa na wengine wamejenga huu msikiti, imekuwa ni sadaqatun jaria kwao, waendelee kuwapa malipo mpaka siku utakapofufua waingize peponi. Ya Allah, tunakuomba kwa ihsani zako na fadhila zako, jalia kila aliyoko hapa mwenye shida muondolee shida yake, na umpe faraja kwenye maisha yake, na umpe kipato kitakachokidhi maisha yake. Wako wamekwama ada watu hapa, shule zimefunguliwa, mtoto analia, baba analia, mama analia, ada hana na mtoto yuko nyumbani. Mfanyie wepesi mtoto akasome, mfanyie wepesi baba apate riziki, mfanyie wepesi mama awe na subira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
Mwenyezi Mungu tukubalie dua zetu zilizoombwa hapa na zile tulizoomba tukiwa Maka na Madina. Mola jalia baraka iliyotokea katika mkoa wetu kwa mwaka huu kupata mahujaji wengi, basi iwe ndio sababu tosha ya kufanya maendeleo ya Uislamu katika mkoa wetu. Iwe sababu tosha ya kuondosha husda, uadui na unafiki baina yetu katika mkoa wetu. Iwe sababu tosha ya kujenga umoja na mshikamano mkubwa baina yetu. Ewe Mola, hatuna wa kumtegemea isipokuwa ni wewe. Ewe Mola, baraka hii ya mahujaji kwenda 10 toka katika mkoa wetu, fanya iwe ufunguo kwamba mahujaji wengi zaidi watoke katika mkoa wetu waweze kwenda kuhiji. Ewe Mola, jalia viumbe wako wote, waja wako ambao hawajakwenda kuhiji na wana nia kwenda kuhiji, wafanyie wepesi katika namna unazojua wewe, ili waweze kufanya ibada hii tukufu, ibada hii ya kutimiza nguzo ya tano ya dini yako. Ewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, wewe unatusikia na unaelewa yaliyopo katika mioyo yetu. Yale ambayo tunakuomba tumeyatamka, tukubalie na utusaidie. Yale ambayo hatukuyatamka wewe unajua tuna shida nayo, Mwenyezi Mungu tujibie na utupatie Mola wetu. Ewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, tujalie kila la kheri katika mwaka mpya wa Kiislamu utakaoanza kesho. Tupo ukingoni katika mwaka huu wa Kiislamu. Mola jalie tuweze kufikia mwaka mpya. Tunakuomba kama alivyokuwa akiomba Mtume pale unapotaka kuingia mwaka mwingine, kwamba jalia mwisho wa umri wetu uwe bora, na jalia mwisho amali zetu za mwisho ziwe amali bora, na jalia siku iliyokuwa bora na nzuri iwe siku ya kukutana na Mola wetu. Ewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, tunaomba utujalie tuweze kufanya hesabu na kupima yale ambayo hatukuyafanya sawa katika mwaka huu unaomalizika, ili tuweze kufanya vizuri zaidi katika mwaka ujao wa Kiislamu. Tujalie miaka iliyokuwa mingi ni kheri kwetu sisi. Ewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, tupe umri mrefu wenye mambo ya kheri ndani yake, usitupe umri mrefu wenye mambo mabaya ndani yake. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatima. Ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatima. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnul khatima. Allahumma ighfir lana warhamna wal walidina wal mu'minina yawma yaqumul hisab wa adkhilna al jannata ma'al abrar. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma asrif 'anna su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Allahumma sahhil lana kulla ma nurid wa najjina kulla ma nakhaf. Ya latif iltuf bina fima jarat bihi al-maqadir wa hawwin 'alayna kulla 'asir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Birahmatika ya arhamar rahimin. Birahmatika ya dhal jaddi wal karam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.